ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, min al-a'mali salihah, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema, allati yahrisu alaiha almu'minu fi hadhihi alayam, amali ambazo anazotakiwa azifanyie pupa Muislamu katika masiku haya, siyamu siti min Shawwal, ni funga ya siku sita kutokamana na mwezi wa Shawwal. Bado tuko katika mwezi wa Shawwal, lakini leo watu wanaiona Ramadhan ni kama miezi mitatu minne imetoka. Kwa sababu gani? Watu tayari washajisahau, watu wamekwenda kuyaacha yale ya kheri waliokuwa wakiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa mu'min ayafanyie pupa, awe na hamu, ajitolee muhanga, ni kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Leo bado tuko katika tarehe 19 katika mwezi wa Shawwal ambao ni mwezi wa 10 Kiislamu, mwaka 1443. Bado Shawwali ipo, tumebakisha angalau siku 11. Yule ambaye bado hajafunga ibada ya sita, basi kama ana uwezo wa kufunga afunge, bado sita ipo ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa sababu gani nayasema hayo? Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man sama ramadhana, yule ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatanisha na sita kutokamana na mwezi huu wa Shawwal, kana kasiyami dahri, atakuwa ni kama mfano amefunga mwaka mzima. Umefunga siku 30, baada ya siku 30 ukaja ukafunga na siku sita ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuzifunge, unahesabika Ramadhani yako ile na zile siku sita ni kama mfano umefunga mwaka mzima. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1164. Qala alulama, wamesema maulama, wa innama kana dhalik, na hakika si vinginevyo imekuwa hivyo, kasiyami dahri, ni kama mfano wa mtu amefunga mwaka mzima, lianna alhasanata, kwa sababu ya jema moja, biashri amthaliha, mtu analipwa 10 mfano wake. Ile siku moja ya Ramadhan ambayo kwamba ulioifunga ndugu yangu katika iman, unahesabika sawasawa umefunga siku 10 ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ile siku moja biashri amthaliha. Faramadhanu biasharati ashhurin, ukimaliza Ramadhani siku 30 unahesabika umefunga miezi 10 kulingana na hisabu ya moja 10 mfano wake. Unapoimaliza ile Ramadhan unahesabika umefunga miezi 10. Wasitatu bishaharaini, na hizi siku sita zinahesabika ni miezi miwili. Kwa jumla hiyo ni miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah. Kwa hiyo ikiwa umefunga Ramadhan kisha ukafuatanisha na sita baada ya Ramadhan, unahesabika umefunga mwaka mzima. Nani ambaye hataki kupata fadhila za kufunga mwaka mzima? Ambapo ukiambiwa wewe mwaka mzima ni Ramadhan, Utaanza kulalamika, utaanza kuteseka. Wakati mwezi mmoja tu kuna watu wamehangaika, mwezi mmoja tu Ramadhani imemalizika, watu wamekonda, wamebaki vichwa tu. Kwa nini? Anafikiria mtu breakfast hakuna, lunch time hakuna, anafikiria sapa tu. Kule kufikiria kula peke yake kunamkondesha. Sasa ikiwa huwezi kufunga mwaka mzima, leo umewekewa Ramadhani, unapofunga ni sawasawa umefunga miezi 10, na ukafunga na zile siku 6 za Shawwal, wahesabika umefunga miezi 2, hiyo ni miezi 12, wahesabika umefunga mwaka mzima ndani ya dunia. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, la in intaha mausimu Ramadhana, ukimalizika msimu wa Ramadhani, wanqadha mausimu duai wal qiyam, ukamalizika msimu wa dua na kusimama usiku kwa ajili ya Allah, fabaina aidina mawasimu muaddida, mbele yetu kuna misimu ambayo ni mingi, wa furasun mutawalia, na fursa ambazo zenye kufuatana za kheri. Baina aidina mausimun, msimu wa kwanza ni huu baada ya Ramadhani. Baina aidina mausimun, baina ya mikono yetu, yani mbele yetu baada ya Ramadhan kuna msimu yatakarraru fil yaumi wal laila, ambao unakariri na kujirudia usiku na mchana. Khamsa maratin, inakuwa mara tano kwa siku. As-salawatul khamsu, nazo ni swala tano. Je, baada ya Ramadhani kumalizika ina maana pia msimu wa kuswali umekwisha? Kwa sababu leo inastaajabisha, leo inashangaza. Ramadhani ilipokuwa imeingia, watu wamejaa ndani ya misikiti ya Allah jalla fi ula, watu wanagombania nafasi za mbele, wale wenyeji wanakuwa wanaswali nyuma, wageni wanaswali mbele. Leo imekuwaje? Wale watu wako wapi? Hawapo katika kijiji, hawapo katika mji, hawapo katika nchi, wapo lakini wako wapi leo? Hawa ni wale ambao walikuwa wanaona ya kwamba msimu wa sala ni msimu wa Ramadhani peke yake, lakini baada ya Ramadhan intaha kulla shay'in, kila kitu kimemalizika. Kwa hiyo ambao msimu bado unaendelea ila yaumil qiyama ni msimu wa kuswali swala tano. Wa aqimu salata, Allah jalla fi ula anasema simamisheni swala. Swala hii inakuwa ni daima dawamu. Wewe mtoto wa kiume hauna udhuru, isipokuwa mtoto wa kike ndio ana udhuru, ana nyakati ambazo haruhusiki kusali, ambazo ni siku za hedhi na siku za damu ya uzazi. Lakini leo wako wapi vijana? Wako wapi watu ambao waliokuwa makamo, hawako kwenye utoto wala hawako kwenye uzee? Wako wapi wale wazee ambao walikuwa wakijaa misikitini? Kila mmoja leo amekimbia imani yake kwamba msimu wa kheri ulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Wa baina aidina alqiyamu alladhi la yantahi, na mbele yetu vile vile kuna msimu ambao ni wa kusimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, msimu ambao haumaliziki. Fahunaka alwitru watahajjudu, bado witri imebaki na qiyamu layl, ibada ya tahajjudi bado ipo. Leo unaposwali witri baada salati al-isha ukaenda zako kulala, unahesabika umeswali qiyamu layl. Witri ambayo ni rakaa moja tu peke yake, baada ya kuswali salati al-isha ukaamua kusimama ukasali rakaa moja tu ambayo ni witri. Inna Allaha witrun yuhibbu alwitra, Mwenyezi Mungu ni mmoja na anapenda witri. Wallahi, unaposwali unahesabika mbele ya Allah, sallaita qiyama al-laili, umeswali qiyamu cha usiku. Je, msimu huu pia umemalizika? Bado upo. Kheri hii imekwisha, imeenda na Ramadhan, bado ipo. Qiyamu laili bado ipo. Lakini leo mwezi wa Ramadhan Ndio ambao walikuwa ukihesabika ya kwamba qiyamul layl, watu wanajazana misikitini, watu wanakesha misikitini kwa ajili ya tahajjud, kwa ajili ya qiyamul layl. Ramadhani inapomalizika qiyamul layl imekwisha. Nani amekwambia hivyo? Bado qiyamul layl ipo, watakiwa uifanye ibada hiyo. Baina aidina mausimun usbu'iyun, baina ya mikono yetu, yani mbele yetu kuna msimu ambao ni wa kila wiki. Wa huwa salatu aljumaa, nayo ni swala hii ya Ijumaa kama ya leo. Wa fihi saa, na ndani ya siku ya Ijumaa kuna jisaa moja. La yuwafiquha abdu muslimun, hakumbani nayo, hapatani nayo mja wa Kiislamu. Yasalu llaha, anamuomba Allah shay'an, chochote, illa a'tahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa iyahu, kitu chake anachokitaka. Ndani ya siku ya Ijumaa kuna jisaa moja ambalo ukikumbana nalo Muislamu wakati unamuomba Allah, matatizo yako, shida zako, balaa zako, mahitaji yako, Allah anakujibu, wala dua yako haina pazia. Lakini leo bado watu wanajenga imani ya kwamba Ramadhani ndio ulikuwa msimu wa kheri peke yake. Siku ya Ijumaa jisaa hilo lipo, una shida, una matatizo, una balaa zako, ng'ang'ana na siku ya Ijumaa, ubahatike kumuomba Allah, ufanikiwe kuipata saa hiyo. Wallahi Mwenyezi Mungu anakujibu dua zako. Lakini maal asafi shadid, kinachosikitisha kikubwa zaidi, leo watu wanaingia saa ngapi ndani ya nyumba ya Allah? Leo watu wanawasili muda gani ndani ya nyumba ya Allah? Kuna watu ambao wanangoja kukimiwe sala kwa ajili ya kusaliwa Ijumaa ndo anakuja, Allahu akbar. Kuna yule ambaye anayemsubiri khatibu ya kwamba anapotoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yadkhulu almasjida, ndo anaingia ndani ya msikiti. Vipi anaweza kupata fadhila za Ijumaa? Leo kuna jisaa la kwanza ndani ya siku ya Ijumaa, unapobahatika kulipata ni sawasawa umetoa sadaka mfano wa ngamia. Leo we huna uwezo wa kutoa ngamia, lakini Allah amekuwekea siku ya Ijumaa kuna jisaa ukiingia lile la kwanza ukilipata wahesabika umetoa ngamia mfano wake. Lakini jisaa linalofuata la pili unahesabika ni sawasawa umetoa ng'ombe mfano wake sadaka. Lakini leo tuangalie watu wanakuja vipi ndani ya nyumba ya Allah. Watu ukiwatafuta sasa hivi wapo bezi wamekaa. Watu ukiwatafuta sasa hivi bado wapo majumbani wamekaa, wanasubiria nini? Kad qamati ssalah, kad qamati ssalah. Ndio watu wanakuja pole pole kwenye nyumba ya Allah, bali inakwenda mpaka jisaa la mwisho. Ukilipata una mfano wa kutoa sadaka yai yai. Lakini watu fadhila hizi hawazitaki kabisa. Kwa hiyo msimu wa kheri bado upo. Hii siku ya Ijumaa ambayo inakuja kwa wiki mara moja, kuna jisaa ambalo ukimuomba Allah jalla fi'ula, Allah anaikubali dua yako na anakupa unachokihitaji bila tatizo. Wa baina aidina siyamu albidhi wal ithnain wal khamis, na mbele yetu vile vile kuna msimu wa kufunga siku nyeupe na siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Hizi ni siyamu ambazo kwamba ni za sunna. Siku nyeupe ni tarehe 13 Kiislamu, tarehe 13, 14 na 15. Hizi zinaitwa ayyamul bidh. Muislamu bado Ramadhani imeondoka, waweza kuzifunga siku hizi tatu. Lakini pia kuna Jumatatu na Alhamis, unaweza kufunga siku hizi. Lakini leo Waislamu huwa hatufungi swaumu za sunna, huwa tunasubiria nini? Ramadhani peke yake.
Ndio maana Ramadhani huwa ikiingia, mara nyingi watu wanalemewa na Ramadhani, mpaka inafikia mahala wasiokuwa Waislamu wanatupa pole na Ramadhani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anapomuona yule ambaye ni Muislamu aliyefunga akionekana yuko taabani, akionekana yuko hoi, aonekana mchovu, kachoka. Kwa sababu gani? Ni Ramadhani. Akiulizwa vipi Sheikh, asema ya leo kali kweli, ya leo kali. Kwa nini isiwe kali wakati we haufungi mpaka ifike Ramadhani? Wapenzi katika imani, hivi kuna mchezaji kweli anaweza kuingia ndani ya kiwanja kupiga gemu bila kupiga jaramba? Sisi Kiswahili tunasema ni kupiga jaramba. Jaramba ni yale mazoezi ambayo sio mazito, ni yale madogo madogo. Kweli kocha anaweza kumuinua mchezaji, haya inuka, piga dimba pale? Haiwezekani. Lazima yule mchezaji kwanza anyooshe viungo, yawezekana vimeganda kiasi. Baada ya pale ndo anaingia ndani ya uwanja kupiga dimba lile. Sasa tumewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu kama hivi tuwe tunavifanya kwa wiki mara mbili. Unafunga yaumul ithnain wa yaumul khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Kwa mwezi kuna siku tatu, tarehe 13, 14 na 15 unaweza kuzifunga siku kama hizi. Lakini pia kuna siku nyingine mbali na hizi, kuna saumu Ashura ambayo ni tarehe ngapi Kiislamu? Ni tarehe 9 na tarehe 10, ambapo inapatikaniwa kwenye mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Pia ni miongoni mwa funga ambazo tunamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alimfata Nabiyullahi man huwa Musa alayhi salam. Lakini pia kuna funga ya siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 katika mwezi wa 12, ambao mwezi huo unakuja mbele yetu kwa wale ambao hawatobahatika kwenda kwenye ibada ya hija. Anatakiwa ikifika tarehe 9 ambayo ni siku ya nini? Siku ya Arafa. Wakati kama huo watu wanaachwa huru na moto. Sisi pia tunafunga ambao hatuna uwezo wa kwenda hija. Zote hizi tumewekewa kwa sababu Ramadhani angalau ikifika, ndugu yangu, usipate uzito. Lakini leo masala kama haya huwa wanaachiwa wazee. Kwa sababu gani? Wazee tayari taa yao ishabadilika, imeanza kuwa redi. Kwa nini watu wanajenga imani ya kwamba wazee ndo wanaokufa? Huyo alokudanganya wazee ndo wanatangulia kufa, nani wewe? Ni wazee wangapi ambao wameacha, tuelewana vizuri eh? Wameacha vijana wamepelekwa kwenda kuzikwa. Ni wazee wangapi? Vijana wengi wamezikwa Sheikh, na wazee bado wapo pale pale. Sasa wewe wajidanganya kwamba huyu mzee mwache afunge huyu. Kwa sababu gani? Huyu yuko kwenye danger zone, wakati wowote tu huyu anakwenda kwenye kaburi. Unajidanganya Sheikh. Kheri haina mzee, kheri haina kijana. Watakiwa ushindane katika kufanya mambo ya kheri. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, tu'radu al-a'malu yawma al-ithnaini wal khamis. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema yanapelekwa matendo mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au zinapelekwa amali kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Siku ya kama jana Alhamis, matendo yamepelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema, fa uhibbu an yu'rada a'mali wa ana saim, na mimi napenda amali zangu zikipelekwa kwa Allah hali ya kuwa niwe nimefunga. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali liko hapa, Mtume ambaye kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi ambazo ziko nyuma zinakuja. Yeye ni msafi, hana doa, hana tatizo. Inakuwaje anafunga Jumatatu, anafunga Alhamisi?
Inakuwaje anasimama usiku mpaka miguu inavimba? Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, una nini ya Rasulallah? Mbona unajipa shida na matatizo wakati umesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Kwa nini unasimama mpaka miguu inavimba? Mke anamuuliza mumewe huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu mke wake ambaye ni mama yetu Aisha radhiallahu anha, je, sifai kuwa mja mwenye kurudisha shukurani kwa Allah? Ikiwa Allah amenisamehe dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, basi nisiwe na sifa ya kurudisha shukurani, nisimshukuru Allah jalla fi ula? Haya, mimi na wewe hatujui ya kwamba tumesamehewa dhambi zetu, Ramadhani imemalizika, na wala hatuna hofu juu ya hilo. Wakati watu wema walikuwa na hofu wanapoyafanya matendo yaliyokuwa mema, wanauoga na hofu kwa Allah jalla fi ula, isijekuwa hili jema nilolifanya Allah wala hajalikubali. Mara ngapi Umar anaonekana analia? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mara ngapi anaonekana analia? Ma yubkika ya Umar, kitu gani kinachokuliza wewe Umar? Anasema nalia kwa sababu sijui amali ambayo niliyoifanya kama Allah ameikubali. Haya, mimi na wewe tumefanya mangapi hatuna hata hofu? Tumefanya mazuri mangapi na hatuna hofu? Watu wanaona Ramadhani imekwisha tayari wamesamehewa dhambi zao, wala hawana uhakika juu ya hilo. Kwa yule ambaye mwenye uhakika ya kwamba akasamehewa hizo dhambi, ndio yule ambaye msikiti anaupa talaka, haonekani ila Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Lakini mtu mwenye hofu na Allah, sijui kama hii Ramadhani Allah amenikubalia, sijui qiyamu laili kama Allah amekubali, sijui kama sadaka zangu Allah amekubali, lazima aendelee kufanya kheri akiwa na hofu, pengine hii ninayoifanya leo Allah ndo anaikubali, pengine nitakayoifanya kesho Allah ndo anaikubali. Huyu ndio muumini anatakiwa aishi katika mazingira haya. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 747. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1041. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, kuondoka kwa Ramadhani haina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ameondoka. Mwenyezi Mungu yuko pale pale. Mwenyezi Mungu bado yuko pale pale. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndiyo Mwenyezi Mungu wa miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Ikiwa wewe utaiacha Ramadhani kuifanyia ibada peke yake, ni sawasawa ya kwamba unaamini Mwenyezi Mungu yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini katika miezi mingine Allah hayuko. Ndio pale utaiba, utaua, utazini, utakula riba, utafanya kila aina ya uchafu, lakini bado kama imani ipo, yule ambaye ni Mwenyezi Mungu wa Ramadhani bado yupo mpaka sasa, wallah hautozini kama ulivyokuwa hauzini ukiwa ndani ya Ramadhani, hautoiba kama ulivyokuwa hauibi ndani ya Ramadhani, hautokula riba kama ulivyokuwa hauli riba ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani wallahi, unamshika mtu kitu cha haramu anakuambia la la la, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani Sheikh. Angalia mtu anavyoogopa Sheikh. Kama Sheikh, tuko ndani ya Ramadhani Sheikh. Sheikh, muogope Mwenyezi Mungu Sheikh. Lakini mtu huyo huyo mfate baada ya Ramadhani, wala akukumbushi kwamba alitoka ndani ya Ramadhani. Akamwambia Sheikh, tafadhali. Huyo huyo ambaye ni Muislamu mmoja tu peke yake. Kwa hiyo tuwajibikeni, tumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, bali tuwe na hofu na uoga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala isijekuwa amali zetu tulizofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani hajazikubali, hajazijibu. Watu walie, watu waendelee kufanya mambo ya kheri. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.